Wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeguswa na msiba huu. Naamini hapa kwa pamoja tumejumuika wale ambao wametoka kwenye mgodi wa Nkandi, lakini pia ndugu jamaa na marafiki. Lakini baada ya hapo sote tunatambua mazingira ambayo yalipelekea wenzetu kupoteza maisha, na serikali imeshiriki toka siku ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wenzetu hawa, na tunatambua wazi kwamba bado jitihada zinaendelea kumpata mwenzetu mwingine ambaye bado hatujafanikiwa mpaka sasa hivi. Lakini tukaona ni busara, japokuwa ajali ilijumuisha wenzetu watatu, wakati tunaendelea na jitihada za kumpata mwenzetu mwingine, wenzetu wawili ambao tayari miili yao imeshapatikana, ni vyema wakapata heshima ya mwisho na kuweza kwenda kuwekwa kwenye nyumba zao za mapumziko ya mwisho, na familia zikaweza kushiriki kuwapa heshima ya mwisho na kuweza kuhifadhi miili yao. Na jana tulikuwa pamoja pale mgodini na tukakubaliana kwamba leo basi na sisi kama serikali tutakuja kushiriki kuweza kuwapa wenzetu heshima ya mwisho, na sote tunatambua wazi kwamba walikuwa kwenye harakati za kujitafutia riziki. Ni changamoto ya mazingira ya hali ya hewa ndiyo yamepelekea ajali hii, kama ambavyo imekuwa inajitokeza wakati mwingine pindi hali ya hewa kama hizi ambako zinakuwa zinajitokeza. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba serikali iko nanyi, imekuwa nanyi toka siku ya kwanza, lakini tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha maombolezo. Ni bahati mbaya sana, na siku zote ajali hazizoeleki, lakini tunaamini kwamba zinaepukika, na meneja wa mgodi yuko hapa, lakini tumie fursa hii pia kuendelea kukumbushana, tuendelee kuchukua tahadhari kutokana na hali ya hewa ambavyo inaendelea ardhi yetu, na hususan kwenye maeneo ya hapa manispaa. Na kwa hapa manispaa maeneo mengi ya uchimbaji ni Mwime, ardhi inanyonya sana maji. Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Basi naomba kama mko hapa wadogo zangu ambao mnajishughulisha na shughuli za uchimbaji, kwa sababu naamini sio wote, wengine ni ndugu na marafiki na jamaa, lakini mko ambao mnajishughulisha na shughuli za uchimbaji, lakini pia na mameneja mgodi, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu kupoteza wenzetu haijawahi kuzoeleka, na tusingetamani tujumuike tena hapa tukiwa tunaaga miili ya wenzetu wengine. Tunatamani kwamba ajali hizi za maeneo haya ya uchimbaji basi zikome na ziishie hapa. Si jambo jema sana kuendelea kukutana kwenye shughuli za mikusanyiko ya huzuni kama hii. Baada ya kusema hayo, kwa wale ambao mtahusika na kusafiri, niwatakie safari njema, tuko pamoja. Na kwa wale ambao tutabaki basi wilayani Kahama, kwa sababu sisi wengine tunaendelea na zoezi la kuendelea kumtafuta mwenzetu ambaye bado hatujampata mpaka sasa hivi. Kwa zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba mwili wa mwenzetu mmoja ambaye bado haujapatikana, sisi tunaendelea.
Mimi ni mwathirika wa ili tukio lililotokea pale mgodini Mwime. Nimepatwa na msiba wa vijana wenzangu wawili waliofukiwa na kifusi. Napenda kumpongeza mkuu wa wilaya kwa ufafanuzi wake mzuri kwa ajili ya kusafirisha ndugu zetu hawa kuwapeleka kwenye nyumba zao za milele. Tumelipokea vizuri kwa sababu mara ya kwanza tulipohoji kwamba tuwachukue ndugu zetu kuwapeleka kule Malaloni Bariadi, tuliambiwa kwamba zoezi la uokoaji bado halijaisha. Kwao walitakiwa wote watoke ndo miili iruhusiwe kuondoka yote. Ila kwa jitihada za mkuu wa wilaya pale jana alisema kwamba miili iliyopatikana iweze kupelekwa kule Malaloni na juhudi za kuokoa ule mwili ambao umebaki kule chini ziendelee, kwa sababu hata hapa mochwari ingekuwa inapigwa tu gharama nyingine. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya kwa utaratibu alioutoa kwa siku ya leo.
Naitwa Penina Nyagwaswa. Kijana Chazi ni mtoto wa shemeji yangu ambaye ametokewa na maafa hayo ya kuzama kwenye hayo mashimo ya mgodi. Tunashukuru kwa kila jambo, maana hiyo yote imetokea ni kwa mapenzi ya Mungu. Lakini tunapenda kuishukuru serikali Kwa umoja wao na ushirikiano ambao wameuonyesha mpaka hivi leo tunausafirisha mwili wa mpendwa wetu kuelekea Meatu kwa ajili ya maziko. Napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa mgodi, wamekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi leo.